Mimi nitakuwa tofauti kidogo na mtangazaji wetu wa Radio Qurani na mratibu wa mambo mengi ya BAKWATA makao makuu katika hii hafalati mbalimbali. Mimi na mshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofika, ya kwamba nimekulia katika jambo hili na namuomba Mwenyezi Mungu nife kwenye jambo hili. Sasa kinachoendelea maana yake nakumbuka utoto wangu, naangalia hawa watoto vijana, naangalia hii hudhuri. Yaani nimehisi ya kwamba umri umeenda kweli, mpaka nasema haya mambo ndio mimi na rafiki yangu mmoja Juma Katogoro huwaga tu hatuyataki, kumbe umri umeenda sana. Hadithi ya Mtume Muhammad inasema albarakatu ma'a akabirikum, hiya alhadith ma maana. Qur'ani mimi nakumbuka wakina Rajai pale siku zile Manyema pale wanapambana koba, basi na mawaidha nao na tuzo, ngoja kwanza tumewashajisha mpaka leo tumefika, tumepata hazina ya uwakilishi mwema katika maisha yanavyokwenda. Mimi sasa hivi yani ni na, ukisoma tu unajua kama kuwa hii madrasa tu Rajai, ukisoma tu unajua hii madrasa tu Ankoidi, ukisoma tu unajua hii madrasa tu nani Shekhe nani Mkwewa, ukisoma tu unajua madrasa tu Shekhe Harub. Wewe ukianza tu ukienda hata nukta wahida, mimi napata ile ilham ya kwamba hii madrasa fulani. Sasa ili mfanikiwe watoto wetu, yani nyie mnaosoma sasa hivi ni wanangu kabisa wa kuwazaa, mnatakiwa muwe na adabu na walimu zenu, na mnatakiwa muwe na heshima na walimu zenu. Mtofautiane kidogo na wale watu wa madufu, wale watu wanaopiga madufu, rafiki zangu, na mimi natokea huko huko, lakini tunaomba hebu adabu yenu iwe ya kutosha, mpaka ikibidi utapata watetezi, watu wa kutetea, jamani, huyo mwacheni, huyo msomaji Qur'an. Haya nayasema kwa sababu tayari matunda yashaanza kujitokeza. Ankoidi katika ile mashindano ya Qur'ani ya mwaka jana nadhani pale kwa na ndugu yetu Ali Mahara alisoma pale. Aliposoma hudhuri ilikubali alichokifanya. Ankoidi mufti anataka kunyanyuka, aliwahi kumzuia, kamfata yeye huku analia. Sallu ala nabi. Mimi nakwambieni kwa sababu humu ndani kuna virusi wengi kwenye haya mambo yetu ya Qur'an. Kuna mashaitani ndani ya haya mambo, na mashaitani ni sisi wenyewe, kwa sababu kuna mashaitani minal jinnati. Amemfata ihtiram ya makamu ya mufti wa Tanzania, alikuwa mufti kainuka, yeye Ankoidi ndo kamuwahi baba yake na kiongozi wetu kwa ajili ya kujali utukufu na hishma na adab. Kwa hiyo albarakatu maa akabirikum. Mimi nayasema haya kwa sababu Qur'ani tu tukisoma haitatutosha. Tunatakiwa kama alivyosema mwenyekiti wa mwenye baraka, ni lazima uniform ya Qur'ani tukikuona tustafid, tustarehe na namna ya adabu na namna unavyoishi. La pili, sisi tumeenda kwenye mashindano Sheikh Harub, hatukuwahi kupata maswali kama haya. Kwa hiyo mnafanya jambo kubwa sana majaji. Kwa nini tunasema? Kwa sababu mkienda mbele huko zaidi, basi ili msiwachoshe, hata waandikieni yale maswali baada ya kumaliza wajibu, kwa sababu nadhani papo kwa papo anaweza mtu akawa analijua, lakini ile hofu alionayo akashindwa kufanya vizuri.
Yale maswali naamini timu yangu ya majaji hapa inaweza wameandika, na mtu akimaliza basi yale maswali yake ambayo una maswali matatu ajibu, alafu ile karatasi mnairudishiwa. Mtatutendea haki, kwa sababu ile ni hii anayofanya hapa ni practical, ile ni theory. Na sheria siku zote haitakiwi mahoka. Sheria, nendeni nyie mahakamani mkaangalie, hakuna pale anayejua kusema, ila kinaangaliwa kifungu, tena kimya kimya, sio kuropoka. Sasa haiwezekani swali la sheria likaulizwa ile baghtatan. Wapeni karatasi hayo mapendekezo yangu, kwa sababu haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nia na madhumuni ni kuwapata vijana ambao watatutendea haki sisi wakati utakapokuwa umekwenda. Kwa kumalizia, ulisema nisome kidogo. Mimi nitasoma aya moja, na nasoma aya hii ili tustafidi, kwa sababu ndio eneo letu hili la Qur'ani. Na nawaomba kila atakayekuwa anasoma ni lazima ahakikishe iga na wewe uwe na kitu chako mwenyewe. Shaharub, sawa au si sawa? Abul Hasan. Na naona mtoto wa shekhe naye yupo, Sheikh Hussein Adam. Basi yote ni baraka. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa la in shi'na lanadhhabanna billadhi أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. صدق الله العظيم. Jalia usomaji huu wa Nyagatwa wa Ndengereko, lakini hajasoma Mwarabu kwa usomaji huu. Asalamu alaykum.